Bana, kuelekea kwenye usiku wa boxing, kwenye Boxing Day siku ya tarehe 26 pale Muleba, Mandonga Mtukazi kama kawaida yake anapanda stejini pia kwenye ring kukiwasha na Mbelwa, au sio? Mara ya kwanza ulimfukuzisha mke, mara ya pili ni nani ambaye unataka kumfukuzisha? Kwanza mambo vipi mzee wangu?
Bwana, iko poa kabisa ndugu yangu.
Tuko sawa?
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Tumejipangaje kuelekea Muleba?
Yaani Muleba lazima sisi twende kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ametusaidia afya, ametusaidia pumzi na uzima uko salama. Safari ya Muleba ni lazima kwa uwezo wake.
Okay. Hii itakuwa ni mara yako ngapi kufika Muleba, Mandonga?
Muleba hii ndio first, hii ndio mara ya kwanza niliishia Bukoba mjini tu.
Okay.
Ya Muleba sijaifika.
Watu wa Muleba watakuwa wanakusubiri kwa hamu sana.
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu na Muleba jinsi wanavyoniita huko. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika Bukoba Muleba na watanipokea kwa bidii.
Okay. Tuzungumzie fight yako sasa na Saidi Mbelwa. Mara kwanza anasema mke wake aliondoka kwa ajili yako, hivyo anataka kumrudisha mke wake kupitia wewe. Lakini wewe wakati tunapiga story siku ile uliniambia yule ni familia. Isije ikawa utaachia bana ili mshikaji wako mke wake arudi.
Sasa unajua siku zote mke mwema kama walivyosema, mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa Bwana sio bwana gani, ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Yeah.
Ukiona mwanamke anakukimbia, huyo sio mwanamke mwema. Kwa sababu gani? Kama mwanamke anaogopa shida, basi raha hawezi kuisherekea.
Yeah.
Ukiona anasherekea raha kwenye shida ya kukimbia, huyo sio mwenzio.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi yale ya Saidi Mbelwa sijayategemea yote kama leo angeongea haya. Mimi nilikuwa nashajua kwamba Saidi Mbelwa alichoongea kwa Mandonga ni kichwa cha bata. Yaani ikifika Mandonga nitampiga kivyovyote vile. Puu atakaa chini.
Ndio.
Na kweli mwisho wa siku amekuja, kumbe huku ana ahadi na mkewe. Amekuja akajua kichwa cha bata, kumbe kichwa cha kuku ambacho kinachokwepa hata jiwe. Dakika ya mwisho kilichomkuta Saidi Mbelwa ndo kile, yani kapigwa KO raundi ya 6. Sawa bwana, pambano akashindwa kumaliza.
Okay.
Kwa hiyo kurudi nyumbani kwake mkewe akafungasha virago akafanya safari.
Okay.
Sasa hiyo habari naipata sasa katika marudiano, ndo Saidi Mbelwa amelia kilio kikubwa mno kwamba mimi na uchungu na Mandonga, Mandonga alikuwa anamchukulia poa, Mandonga sababisha mpaka mke wangu mimi kaondoka nyumbani. Sasa mimi nilichomuelekeza Saidi Mbelwa akaya akijua kabisa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi sinaga mpambamba, mimi najua kuongea, najua kuchonga, lakini na kazi naiweza. Yaani swala la kupigana mimi everything every day napigana muda wowote na wakati wowote.
Ndio.
Ndio maana nimwambia Saidi Mbelwa. Sasa kama yeye anatoka nyumbani kwake anakuja na ahadi za kizushi na ahadi zake kwangu mimi hazifikishi. Nashukuru Mungu ahadi yake kaiongea na Watanzania wote wamesikia ahadi yake ya Bukoba Muleba. Bwana, kitu nitachokutana nacho Saidi Mbelwa, mimi naamini kabisa ukoo utamkimbia sasa, atabaki peke yake. Kama kimbia mwanamke bado ukoo wake utamkimbia. Kama ushawahi kukataliwa na ukoo, maajabu hayo ndio ya kwanza tokea Saidi Mbelwa.
Okay.
Ukoo utamkataa kwamba kwa nini unapigwa na Mandonga kama mpumbavu mmoja. Ya.
Okay. Mara nyingi umekuwa ukirudiana na watu ambao tayari umeshawapiga. Tumeona ulienda Tanga ukacheza tena na Alibaba ukamchapa tena. Na sasa hivi tena Mbelwa amekuja unataka umchape tena kama ambavyo tumeona ukifanya hivyo. Hatumuoni Mandonga sana akicheza mapambano mengi ya nje kwa maana ya wazungu.
Unajua kila kitu kinakwenda na wakati wake. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yaani na ikawa Mandonga amepata fight za Tanzania, hajapata bahati ya kwenda nje. Nje kwangu mimi niliwahi kusafiri sana sana, niliwahi kwenda Kenya.
Yeah.
Ya, na nashukuru Mungu nikaenda Kenya nikapata ubingwa wangu, nikarudi nao Tanzania. Kwa sababu Kenya mimi nimewapiga bondia wawili pale. Nimempiga bondia wa Kenya Daniel Wanyonyi, nikamwita Wanyonyo, nikampiga bondia mwingine Kenneth Luka Muzi, nikamwita Rukia Muzi, ambao yeye alitoka Uganda.
Uganda.
Kwa hiyo bahati kama hiyo huwezi kuiforce. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ikipatikana fursa ya kwenda kucheza nje, nitakwenda bila shida yote, na wakati wake ukifika basi bila itakuwa haina tabu hiyo.
Mapromota vipi, unawaambiaje kuhusiana na wewe kutaka kwenda kucheza nje?
Mimi mapromota siku zote najua ndio baba zangu walezi kama Meja Semunyo wa Big Time. Kwa hiyo mimi promota wengi nazidi kuwaomba kila siku wanapolala wakawa tufikirie si mabondia, waweze kutusaidia, kutusapoti tufike mbali zaidi. Na sio tunacheza ngumi kwa sababu ya kupenda tu mchezo wa ngumi, hapana. Tunapenda kupata riziki na pia vile vile tunapenda tufike nchi za watu tofauti tofauti. Leo mimi nikicheza Uingereza, leo nikacheza Filipino, leo kesho nikacheza Norway, kesho nikacheza sehemu nyingine Arabuni. Ni kitu ambacho Mandonga mtu kazi na kiomba usiku na mchana.
Yeah.
Kwa hiyo mapromota nawaomba wote waliosikia Watusapoti kwa bidii katika taifa letu la Tanzania. Na pia vile vile tunamuomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Kama wanasema watu knockout ya mama, tulilia kipindi hicho. Mama tuliomba msaada wake mkubwa mno, tukamwambia mama, tuko chini ya miguu yako. Sisi watoto zako umetuzaa. Tunaomba utusaidie wacheza boxing tuwe kama kwenye mpira unavyowapendelea ndugu zetu. Wakishinda unawapa milioni 5. Wakishinda unawapa milioni 5. Mtu akishinda magoli mawili kwenye timu yake anapata milioni 10. Sisi mabondia tuliomba kwa rais atugee hata 200,000 tu. Bondia akishinda apewe hata 200,000 itoke knockout ya mama. Lakini leo nimefurahi zaidi, mama amepokea kilio chetu, ameweza kutoa knockout ya mchezo wa ngumi na mabondia wengine wanafaidika. Kwa hiyo bado pia tunaomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano asirudi nyuma. Mama aendelee kutupambania, na kama tunavyomwombea sisi sio mitano tena, tunamwombea miaka 10 mbele mama, ili atugie support na sisi mabondia wadogo wadogo. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu.
Okay.
Yeah.
Mandonga, mkanda wako ambao ulishinda pale Kenya dhidi ya Wanyonyi, ulikaa muda mrefu haukupiganiwa, ukaja ukapiganiwa na Lupakisio pamoja na Kamata pale Feheroes pale. Nikasema kwa nini Mandonga alikaa muda mrefu na mpaka mkanda wake umechukuliwa?
Mimi mkanda wangu hujachukuliwa, mkanda wangu unaoza kwenye gari mbele pale. Kwa sababu hamna promoter alotokea tena akasema bwana Mandonga tumuandalie fight tena ya mkanda. Kwa hiyo inawezekana ikawa sio bahati yako. Usilazimishe kisicholika. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ukiona wakati wa shetani sio sahihi kwako. Kwa hiyo mimi ninachosema tukae kabisa tuangalie kushoto na kulia. Nani kama mama, nani kama Mwenyezi Mungu, nani kama baba, nani kama Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nitamtanguliza Mungu, alafu pia nitaomba wazazi wangu wawili katika dunia waweze kunifungulia milango ya riziki. Kwa hiyo swala la kupigania mkanda, nimeona mabondia wengi wanapigana ubingwa wa PSC, lakini kaa ukijua kabisa kipindi hiyo Mandonga ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati, wa bingwa wa PSC. Ya, mimi nao bingwa wangu mpaka leo na muda wote, na milango yangu iko wazi. Bondia yote anataka kugombania kwa Mandonga, mimi milango iko wazi kwa sababu nafanya mazoezi, napata muda wa kupumzika, nakula vizuri, napigana kila siku ya Mungu bila shida yoyote.
Iko wapi? Okay. Mandonga, mchezo wa boxing mmeutoa mbali. Tunafahamu kwamba kwa sasa hivi ni moja kati ya michezo pendwa. Ukitoa football, boxing inapendwa sana. Hii imewavutia mpaka wasanii wa vichekesho wameingia kwenye boxing. Mtu kama mkali wenu sasa hivi ni professional boxer. Ni kitu gani ambacho anamwambia mkali wenu kumkaribisha kwenye ulingo wa ngumi?
Sio kitu gani namwambia. Yaani Mkali ameingia kwenye ngumi kwa sababu yangu mimi. Sawa, mimi nimeenda nyumbani kwake kwa Mkali, sawa, nikamshawishi kwa kitu acheze ngumi na nikamtrain mimi mwenyewe. Sawa, kabla ya kuwa na makocha wake wenginewe. Wa kwanza kumtrain Mkali mimi mwenyewe, piga jebu hapa, piga right hapa. Mkali, mbona bodi nzuri hiyo?
Ndio.
Mdogo wangu sio comedy tu, hata kwenye ngumi comedy tunaihamishia. Akaniambia brother, kweli? Kweli. Mwisho wa siku hata siku hiyo nadhani kuna fight ambayo Mkali anapanda na Mlela. Mimi ndo nilikuwa second card pale. Yaani nilimsupport Mkali na nilimwambia Mkali, tuliza kichwa, huyu nampiga bila issue yote. Mkali alipopigwa ngumi, akapiga ngumi, akateleza. Kwenye kona nilimfuata, nilimwambia Mkali, nini tatizo mdogo wangu? Tuliza akili. Sawa? Yaani wewe una akili ya ngumi kuliko huyo. Huyo Mlela mtu mzima hana mfumo wote. Piga punch ya kichwa huyo anakaa. Na kweli Mkali aliporudi kwenye raundi, alimpiga punch Mlela akakaa. Yaani hivi vitu kama hivyo.
Na Mlela mwenyewe alikuwa anakutaka hadi wewe ujue.
Sasa Mlela ni mgonjwa, nilimwambia kabisa Mlela ni mgonjwa kwa sababu mimi hapa kijana ambaye nilimfundisha ngumi nyumbani kwake, sio gym. Nilimfuata Mkali, Mkali wetu Mkali alikuwa ananipenda kupita uwezo.
Kali wenu.
Nikamwambia Mkali, hapana, upendo huu tusiishie njiani, tuukamilishe. Ndio nikamfundisha jebu, piga right, piga kati hapa, tembea, left hook hapa, hapa slide. Mkali akaniambia, daka mkubwa wewe, mbona kama nimeweza? Nikamwambia sio umeweza. Hii tangaza ulimwengu moja kwa moja. Kwa makomedi anawapiga mabondia bila ubishi wote.
Ndio.
Na kweli Mkali ndio huyo hapo. Toka aanze fight ya kwanza, kampiga Koi Mzungu, kampiga Mlela, kampiga yule bondia mwingine kuja juzi.
Yeah.
Kwa hiyo Mkali sasa hivi anapepea.
Na wewe unafurahia mafanikio ya Mkali kwa sababu wewe ulianza kumtrain.
Anafurahia vibaya mno sana. Tena muombea kwa Mwenyezi Mungu, sio pale tu, afike mbali zaidi bwana Mlela, bwana Mkali wenu.
Okay, tuzungumze na hichi pia cha mwisho mwisho.
Yeah.
Wewe tunafahamu kwamba unafuatilia pia mpira na ni shabiki wa Yanga.
Mimi nafuatilia mpira alafu mimi Dar es Salaam na Yanga Afrika ni kindakindaki kwa sababu mimi kijana wa Afrika.
Ndio.
Mimi sijatoka Kongo. Ya, mimi ni kijana wa Afrika.
Vipi Dula? Kama kawa. Okay, tuzungumzie issue iliyotokea jana kwenye uwanja wa Mkapa pale baada ya mashabiki wa Simba kuonekana kama walifanyiwa fujo, wengine wanasema wao ndo walifanya fujo, waling'oa viti. Maneno yako machache sana kuhusiana na tukio lile, linaleta taswira gani kwenye michezo Tanzania?
Kwanza wale masuala ya mpira wale ya uwanjani si nini tuachane nayo. Mimi kama hapa nimemwona champion Dula Mbabe, ndugu yangu amekuja kunipa hai kwa support kubwa.
Dula, njoo mpe hai mwanangu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekifurahia kupita uwezo.
Mandonga tukazi. Naambie mwanangu. Kama kawaida.
Huyu ndio mzee wa kubosoa.
Ngadu keke.
Ngadu keke ngadu kaka.
Unyama unyama.
Unyama unyama uso wa kima.
Ukivua usivae na ukivaa pia usivue.
Ukivua usivae na ukivaa usivue. Ndio huyo hapa. Chinu chinu munuasi.
Yeah.
Dula Mbabe.
Yeah.
Habari ya Tanzania.
Watu wanazungumzaga sana kuhusiana na mabondia. Yaani nyinyi mnakuwa marafiki nje alafu kwenye ring mnapigana bila sababu.
Hata pale ugali wa moto, mboga ya moto, bakuli la bati.
Okay. Dula, unaelezaje pambano lako bwana la tarehe 26?
Naua.
Bwana.
Kama kawaida. Yaani sasa hivi yani ugali moto, mboga ya moto.
Ugali moto?
Mboga ya moto, bakuli la bati.
Okay. Hivi nyinyi ni timu moja, yaani nyinyi wewe unamsupport Mandonga na Mandonga wanakusupport wewe. Naanza na Mandonga.
Sio timu moja.
Yaani kwa
Ukisema timu moja unakosea, kama timu ya mpira imeungwa. Sisi watoto wa baba mmoja, familia moja.
baba yetu yule pale Robi njoo, njoo.
Yaani baba yetu yule pale Robi One Farmers.
Huyo ndo father.
Yaani ndio watoto wa familia moja.
Njoo. Njoo. Umeona?
Baba huyo hapa.
Huyu ndo baba, baba mlezi.
Ah, huyu ndo faza.
Yeah.
Yaani kwamba sisi tukiumwa
Okay.
Shikamoo.
maradhi, sijui kula kwetu, kuvaa kwetu, baba mlezi huyu hapa.
Ndio maana umeona kwenye tukio letu mzee amekuja kuangalia vijana wangu.
Ndo Robi One Farmers. Lazima awepo, lazima awepo.
Je, kiafya yako safi?
Unaona chuma ilokuja yeye?
Robi One Farmers.
Leo mnaokota leo.
Aya, anasema sio leo.
Kama so leo, side ile.
Wewe ukisema leo unatuangusha. Tushakwambia huyu ni mshua, ni baba.
Huyu ni baba mlezi.
Basi mshua na sisi tutakuona bana.
Sasa kwa baba, sasa mshua utaokotaje siku moja? Au ukoti siku moja hapo?
Ah, ukoti siku moja.
Hapo ni uhakika. Yaani
La mwisho kabisa tuzungumze la mwisho kuelekea kwenye fight yako. Cha mwisho kabisa unachomwambia Saidi Mbelwa.
Hii cha mwisho na cha mwanzo. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ukitaka kujikojolea, jikojolee wakati wa mvua. Usijikojolee wakati wa jua. Saidi Mbelwa akipigwa kinamusu tu. Kama alikimbiwa na mkewe, utakimbia ukoo mzima. Na sasa hivi nilichomwambia, akae akijua kabisa ukweli wake, uongo wake tumeuangalia. Tunampiga raundi ya pili tu au ya tatu. Saidi Mbelwa atakiwa aache ngumi haraka sana. Ile ya kwanza alichelewa kuacha. Yaani akae akijua kabisa. Nimeingia msituni, nimeingia mzimuni kwa niaba ya Saidi Mbelwa. Na shida kubwa mno kaka. Kizalanzala na kinyala pembe atakiona yule. Yule Shamira tu, kizalanzala na kinyala pembe atakiona Saidi Mbelwa.
Kiberenge hiyo.
Yule Shamira Mpamba tu.
Ah?
Mbelwa sio Mbelwa yule, tumembadilisha jina, tumembatiza jina mpya. Yule Shamira Mpamba.
Shamila Mpamba.
Sio Saidi Mbelwa achanika.
Bwana.
Yule Shamira Mpamba anakutana na Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Yeah.
Bana, tuambie chochote kuhusiana na Mandonga Junior. Jana umeniambia umeenda Kariakoo bana, amekufunika kwa shangwe.
Mandonga Junior anakuja kwa kasi sana. Hata hivi nafanya naye mazoezi, lakini anakuja kwa spidi kali sana.
Ndio.
Hajamlaza mtu ulingoni wala hajaipigwa yeye mwenyewe, lakini Mandonga Junior amekuwa na moto mkali.
Moto mkali.
Jana tulikuwa tumeingia mjini Kariakoo. Baada ya kuingia Kariakoo ilitokea shida kubwa. Mashangwe ilianza kubwa kwa wadau, wanamlumba, wafanyabiashara wa aina mbalimbali. Mandonga mtu kazi, Mandonga mtu kazi. Mara wameinuka. Mandonga Junior, Mandonga Junior, Mandonga Junior. Sasa ile Mandonga mtu kazi ikawa imefifia. Sasa Mandonga Junior ndio ikawa shida mno.
Bana, tuache sisi tuzungumze na Mandonga Junior.
Bwana, one love pamoja sana.